Unataka nini katika maisha yako wewe?
Umeuliza maswali mawili.
Nilikutafsiria tafsiri ya umaskini. Moja ni kukosa vipi tena jamani?
Ah, hiyo ni Wanzuki imepasuka hiyo.
Wanzuki hiyo.
Imepasuka hiyo.
Watu wataka kukimbia hapa. Bana, hiyo pombe mbona kali sana? Mnakunywaje hiyo?
Ni Wanzuki inachanganywa amira hiyo.
Moja moto.
Moja baridi.
Wale vipodi gasi bwana. Wanzuki bwana basi.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Kwa kuamini. Nimependeza na mimi au nipige vyombo na mimi kidogo? Sawa sawa. Uwezo wa Mwenyezi Mungu na maarifa ya Mwalimu Nyerere ambayo pia kwa kuamini alipewa na Mwenyezi Mungu. Baada tu ya kupata uhuru Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania, Mwalimu Nyerere aligundua kati ya maadui wakubwa wa taifa hili mojawapo ni umaskini, maadui wale watatu, ambapo ingine ilikuwa ni maradhi pamoja na umaskini. Sisi wa Tanzania tunaweza kusema tunashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu tangu kipindi hiko mpaka leo vita ya maadui hiyo inazidi kuendelea kwa kasi tena sana. Ndiyo, hakika vita hii haijawahi kuwa rahisi. Raia wenyewe na taifa kwa ujumla linaendelea kupambana katika kuhakikisha kwamba tunapambana na adui huyu maskini. Yapo maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini swali moja la msingi, umaskini utaisha lini? Haya maisha ambayo tunaishi wengi wa Watanzania. Miaka zaidi ya 10 walitokea wasanii, mmoja akiwa ni Ras Lion ambaye alimshirikisha John Walker, walitoa wimbo ambao unaitwa Umaskini Huu. Na lakini kuu ama nanukuu mistari yao mojawapo, yule mtoto anamuuliza mama yake kama hali yenyewe ya maisha ndio haya, kwa nini nchi isiuzwe na kila mtu apewe chake aende anapopataka? Jibu la mama alimwambia kuwa mwanangu uyaone. Ndio, bila shaka sisi hapa wote tu tumeshakuwa na tunayaona, na sidhani kama utaratibu wa nchi kuuzwa kila mtu angeupenda, ila tunaziona hizi mambo, si tu magorofa, bali maisha ambayo tunaona. Mama alituambia tukue tuyaone. Mimi ni Khalid Gangana, karibu kwenye Walevi Podcast, moja moto. Yes, na leo nipo na kijiwe, zile pombe zile wenyewe wanaita za kienyeji, lakini tumechanganya na wazungu. Kuna jamaa mmoja amefanya hivi hapa, wanasema anashuka mikono hapa taratibu kabisa. Hawa raia nao kila mmoja apate nafasi, kwa sababu ni kama kundi ambalo limetengwa. Naambia kuna watu wana madini sana hapa. Jamani, habari za muda huu? Sawa sawa. Nimekuja na swali langu ili hapa kwamba umaskini utaisha lini? Lakini kwanza nafikiri tuanze, kila mmoja anaweza kafahamu hapa kwa namna yake. Umaskini ni nini? Huku vyombo vikiwa vinaendelea. Mama, fanya mambo, fanya mambo. Chukua mic hiyo, chukua mic. Chukua ile pale mic. Chukua mic. Umejisahau. Sawa, tuendelee sasa. Umaskini ni nini brother?
Mimi ninavyotambua kwa weledi wangu kwamba umaskini, kwa mimi kama mimi natambua kwamba umaskini ni janga kuu la kukosa kipato kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba labda na namna ya kutamani kitu fulani au kuwaza kwamba nitakuwa na kitu fulani, lakini nikawa sina uwezo wa kuwa na lile jambo. Umeona bwana? Lakini kama hivyo, lakini fresh, lakini umaskini.
Ni ile hali ya kutokuwa na kipato ya unavyohisi wewe.
Naam, mimi ninavyohisi.
Bila shaka tumeshafahamu hapo, brother amesema ni hali ya kukosa kipato. Unavyohisi wewe ndio hiyo umaskini.
Naam. Naam.
Wewe ni maskini?
Kwa namna nyingine nikitafsiri, mimi sio maskini kwanza. Yaani afu kwanza umaskini mimi ni fukara. Sababu mimi sio kilema.
Wewe ni fukara.
Yaani mimi sio maskini.
Okay.
Mimi ni fukara. Lakini pia mimi ni mpambanaji, mimi ni fighter na naweza nikafanya jambo lolote likawa jambo wakati wowote na nikaweza kwa namna yoyote ile.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Nitakwambia watafiti wanatafsiri vipi umaskini, lakini kuna ile tafsiri ya kawaida kwamba kuna maskini na fukara. Yeye akimweka maskini kama mlemavu ama yes, mlemavu na yeye ni fukara. Lakini kwa kujumla picha tu ya kawaida unaweza kusema mtu kama umekosa kitu, mtu ni maskini. Mpe mic mwingine hapa tuweze kuzungumza. Sasa serikali inapambana na raia kila siku nao wanapambana, wanaenda kwenye Kwenye shughuli mbalimbali.
Usilazimishe.
Lakini bado hali ngumu ya maisha inatutawala. Kwa nini? Pamoja na kwamba watu wanaendelea kwenye shughuli.
Hii serikali inapambana tu baadhi ya watu wengine, lakini tukiangalia raia watu kama sisi, mimi nafikiri serikali haitupambani.
Watu kama nyinyi wa aina gani?
Watu sisi kama tunaishi kwenye hizi nyumba, elimu yetu pia hatufahamiki kwa kwenye maofisi. Mimi nafikiri serikali haitupambanii tu sisi sababu tunakunywa na hizi pombe, ndio maana sielewi kwa sababu gani. Leo naweza nikaenda na vijana wangu, serikali nasema inapambana na umasikini. Kaenda kumwaga zege leo, tunakaa wiki hatumwagi zege, tunapambana na umasikini kwe. Ili serikali angalau ingefanya mpango kuja kutuangalia sisi na sisi huku.
Kwa hiyo maana kazi zinakuwa za msimu.
Hazipo, haza msimu. Tukimwaga zege hapa, tumemwaga zege tuna siku ya tatu mpaka leo hii hatujapata tena sehemu ya kumwaga zege.
Ndio.
Unaweza ukasema serikali inapambana na umasikini kuhusu raia wake?
Kwa hiyo wewe kipato chako ni cha siku moja, hakuna kipato cha kesho ama kesho kutwa.
Hakuna. Nina kipato cha siku hii, naweza nikatafuta wiki nzima sipate chochote kitu.
Moja.
Sawa. Haya, wamesema serikali inapambana na maskini, wameleta wamama wanaokota machupa wauze. Mama anaokota machupa kilo moja anauza shilingi 100 hizi.
200.
Haya, hiyo ni kupambana.
Sio 500.
200.
Watu wanasikia sehemu nyingine ni 500.
200 baba, 200.
Lakini hata kama ingekuwa 500 sidhani kama inatosheleza, eh?
Hata isingetosheleza. Serikali iangalie sana rasilimali watu sisi ambao tuko huku, je, tunaishije? Sasa mkifika kama nyinyi huku ndo tunawaeleza, na hiyo serikali waelezeni.
Sawa sawa.
Tunamwaga zege hapa, tuna siku tatu tulimwaga zege na kijana wangu mmoja, mbili, tatu, ile wanne. Mpaka leo hatujamwaga zege. Tunapambana na umaskini, tunaendeleza umaskini.
Kwa hiyo mambo unasema ni hohe hahe.
Oye hahe.
Sawa sawa. Mtu mwingine aongee hapa anayefanya shughuli. Bila shaka hapa watu wana shughuli zao, hata kama ni hizo za kuungaunga, si ndio?
Yeah.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi hapa ndugu yangu kwenye shughuli zangu kwanza nafanya hapa nipinda.
Ah, wewe ni mlinzi.
Mimi ni mlinzi hapa naitwa Batosa Lamso.
Okay. Kipato unachokipata kinakutosheleza?
Lakini kipato ambacho nachokipata mimi ndugu yangu hakitoshelezi.
Wewe unataka shilingi ngapi kwa siku?
Kwa hiyo mimi shilingi ngapi ya kuweza kulijua hesabu yangu ya kuweza kupata?
Ambao ukipata utarizika nayo.
Ingekuwa kwa mwezi ningekuwa ninapewa hata 500,000 600,000.
Okay.
Labda kipato changu hicho mimi ningefanya mambo maamuzi mengine, hata biashara ningefanya. Wanatukandamiza kusema kweli kwenye maisha yetu. Tena maisha ambayo tunaishi sisi tunapambana sana na watu ambao usiku wanataka kutuvamia. Muda wote unaweza kusikia mimi nimekufa kwa kupambania mali za bosi nisije nikapelekwa jela. Sawa baba? Na hapa pombe sio kama nakunywa napenda, nina mawazo juu ya maisha yangu jinsi ninavyoishi.
Na mimi nilikuwa na swali hilo, kama watu ni maskini, watu ni mafukara, mbona wanakunywa pombe?
Hii baba yangu kutokana na mawazo yamezidi kichwani, kuna wengine ndo wanapotezea hapo.
Eti mzee, hebu chukua mic, hebu chukua.
Mimi naamini hivyo.
Ni kwamba watu wanakunywa pombe kwa sababu ya mawazo ama kwa sababu wanazo za kutosha fedha?
100% tunakunywa pombe kwa ajili ya mawazo. Maisha ni magumu sana. Kwa hiyo inafikia stage mpaka unaamua kunywa pombe tu. Unajua ukisha kunywa pombe mambo yote kwaga unayasahau yani. Kwa hiyo hamna mtu anayekunywa pombe kwa burudani hapo. Wote tunakunywa pombe.
Sasa unapata wapi hela kununua pombe?
Ndio kama hivyo alivyoongea baba yangu pale. Tushamwaga zege leo tunapata hela, mwisho wa siku tunawakopa hawa kina mama.
Oa. Hebu sikiliza.
Okay.
Kwa hiyo tunakunywa pombe sio kwa ajili ya starehe. Kuna pombe ya starehe, kuna pombe ya kupotezea mawazo tu. Si pombe tunaweza kunywa sisi sio za starehe hizi. Za kupotezea mawazo.
Konyaga afunguliwi mpaka aishe mawazo.
Sawa sawa. Sasa mwaka 2017 utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi kwa Tanzania bara hiyo 2017 mpaka 18 ambao utafiti ambao ulifanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ikishirikiana na idara ya kuondoa umaskini ya Wizara ya Fedha na Mipango unaonyesha kuwa wastani wa matumizi ya kaya moja kwa mwezi Tanzania bara ilikuwa ni shilingi 416,927, yani ndani ya kaya ilitakiwa ipatikane shilingi 400,000.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa eh? Kiwango hiki cha matumizi kikubwa kwa maeneo ya mijini ambayo ilifika hadi 500,000, lakini vijijini ni 300,000, na kwa hiyo ikilinganishwa ndio imekuwa kwenye hiyo 400,000.
Kuna tofauti kubwa wastani wa matumizi ya kaya kwa mwezi katika mikoa ya Tanzania bara. Je, kiwango hichi ambacho ni miaka kama 8 hivi ambayo imepita hata sasa, kwa mfano familia nyingi zinapata kiasi hiko cha 400,000 hivi kwenye kaya, labda familia inasema baba amejipiga, mama amejipiga hivi, tumekusanya 400,000 inapatikana kwa mwezi. Na hiyo ujue hii imehesabu ya miaka 8 nyuma. Kwa sasa hivi vipi inapatikana hiyo 400,000?
Haiwezi kupatikana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ngoma ngumu.
Ni ngoma ngumu.
Brother nyuma kama anataka kuongea kitu hivi eh? Mpe mic jamaa kule. Brother, nani mpe mzee, mpe mzee. Mzee katika harakati zako unapata 400,000 kwa mwezi. Macha endelee, mama wache watu wanywe. Sawa sawa sawa, mama afanye. Mpe mama afanye yake. Mpe mama afanye yake.
Sasa unaongea wakati wanakunywa unaongea.
Nagawa. Yes. Yes mzee, 400,000 unaipata?
Sasa nilivyokuwa naona, yani nashukuru mlivyokuja hapa.
Sawa sawa.
Nadhani kwa nini pombe ukinywa alafu unaleta fujo? Kama ni kitu ambacho ni kizuri, unafurahi kupoteza nini mawazo kidogo.
Mawazo anasema. Iweke vizuri mic hiyo.
Alafu unakunywa unaleta fujo.
Yes. Iweke hivi, iweke hivi. Ehe.
Baadaye unakuwa unapigana mazozo nini nini. Umeona, liona ile kitu ile. Kwanza ile inakuwa mitaani inakuwa haifai. Halafu kazi zetu kwanza za kuganga njaa. Sawa?
Ndio.
Kazi zetu za kuganga njaa kama sisi ni ufundi ufundi kama hivyo, ukibahatisha siku moja
Ndio. Jamani tumsikilize mzee basi. Tumsikilize mzee, eh?
unavyoganga siku moja, ukipata kazi unaweza ukaa wiki nzima huna kazi, halafu una family, si ndio?
Ndio.
Maana yake kukaa na family najua, halafu ina maana wewe unavyoganga njaa hakuna msaada wote ambao utasaidiwa, ni akili kichwani mwako.
Okay.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Ni akili kichwani mwako. Sasa tunavyoganga njaa inabidi twende na wakati, yani kwa tabia nzuri, yani ili tujue tunaenda wapi, ndio
Ndio. Sawa sawa. Sasa tufanye nini? Kwa sababu hali ndio tuko nayo.
unachofanya kwanza. Ukiwa mtulivu kwanza,
Wewe utulie kwanza.
unaweza ukapata kitu cha maana kidogo. Katika wanawake kunaweza kukaja bosi wote hapa akauliza, bwana hapa nataka vijana wafanya kazi hapa, lakini wataunganisha na mzee. Bwana mzee, mbona yupo mzee? Mzee yupo ambaye naye anahitaji kazi. Mnaweza mnapiga kazi ambayo wewe huhitaji kwamba uifanye kwa niaba ya shida.
Ndio.
Sawa. Sasa inabidi kufanya nini ili watu watulie kidogo, halafu wapunguze yale maugomvi.
Kutulia. Ndio.
Nadhani hata kama nyinyi mupo mnaweza hata ili swala kidogo likaenda vizuri, ukaona hata wazee wakawa wanafanya kazi nini nini,
Vizuri. Kwa hiyo nao wazee vile vile wapewe kazi za kufanya. Sasa wazee wanao nguvu za kufanya kazi.
wana kazi. Alafu kulikuwa na swala moja,
Ngoja kwanza, wazee wana nguvu za kufanya?
wazee hawana nguvu, lakini ratiba za kufanya zipo. Kama mimi naweza nikajenga ujenzi kinguvu kwa niaba ya shida nini nini, unakomaa kwa niaba huu mji si wa kulalalala.
Kinguvu. Sawa sawa.
Na maana wengine hata mzee mwingine unaweza ukamsalimu haitiki, umeona, ana mawazo mengi kinywaji.
Ana mawazo. Ulikuwa jingine unasema nini kabla tujampa brother naye kuzungumza?
Yani ninachoomba kwanza, tukiwa wataratibu kwanza na heshima tuwe nazo mitaani, naona kidogo inaweza ikaingia hata ukinywa kidogo, lakini uwe unaingiza, sio unapoteza kwa niaba ya kilevi.
Akili ndio itatulia. Na hivi mtu unaweza ukanywa ukafanya kazi? Maana kuna wengine wanafanya kazi wakiwa wamewaka.
Mwingine anaweza akanywa kazi alafu ukimwita na nguvu nzuri ya kufanya kazi,
Okay, pamoja na kwamba akiwa amekunywa.
kwa niaba hana hela mfukoni, lazima aende akafanye kazi kinguvu.
Sawa, mpe mic brother.
Nashukuru sana.
Sawa sawa mzee wangu. Brother ulikuwa unazungumza.
Bwana, mimi napenda kuna nini kidogo nataka agusie pale bwana mzee.
Ndio. Ndio.
Wakati tumeanza hizi masuala ya kampeni ambayo si hii nani kwenda kwenye uchaguzi. Wao wazee alichokiongea hapa kidogo alipinda kidogo. Mimi kidogo niliona kuna kitu alikuwa anataka aongee, ila ameongea maneno.
Kitu gani?
Hao wazee kulikuwa na mradi ambao mradi huu ulikuwa ni wa taifa ambao ulikuwa marehemu Mkapa, Benjamin William Mkapa.
William Mkapa.
Ule mradi ulitoka mbali sana, unajua ulikuwa ni mradi wa TASAF. Kwa wao ya TASAF.
Tasa. Watu kaya maskini.
Ya.
Mpaka sasa hivi upo, unafahamu?
Wewe unaelewa upo?
Upo ndio.
Una uhakika?
Ndio. Upo.
Upo wapi?
Kaya maskini zinapata hizo.
Sasa kaya masikini. Kaya masikini naweza kueleza paka hapa ulipo, ndio maana mzee akanidokezea kidogo. Nimezungumza mimi na kaya serikali za mitaa na najua ule mradi waliotoa kidogo, hata kidogo wanamwagilia mboga mboga, wanafanya kazi ili kwamba kufanya mazoezi ili kama mazoezi fulani.
Ndio. Yes. Kuvikuku kidogo na nini?
Lakini walivyopata wale nini vilivyotokea hapa kuja kwenye nani? Nimeshangaa wameenda kule kuangalia namba zao, hawapatikani wazee sasa hivi wako hapa na wamefanya kazi zao.
Kwa hiyo kwenye ule mradi kuna wengine hawajaguswa.
Yaani pale hawajagusa walivyogusa uliokuwa umetoka. Sasa hivi wanaingia pale kwenda kule, wamesema wamefutwa kwanza. Wameenda kwenye serikali kuulizia kwa sababu vitasafu hawana.
Kwani zile hela walikuwa wanapewa wanazifanyia nini? Hata kama ni kidogo walikuwa wanazifanyia nini?
Wao ni kujikiza katika mambo, sababu si nguvu. Maana ya wazee ni nini? Maana ya wazee ni maana nguvu zimeshakwisha.
Aha.
Yaani kwa sababu ule nilikuwa ni mradi mlengwa kwa wale wazee.
Lakini ule mradi wanasema sasa hivi unavyotoka ni kuwezesha wazee like kama mtaji fulani wafuge, walime kidogo hivi na nini. Sio tu za kula moja kwa moja.
Sasa akisha mzee kama yule pale akishazeeka hana nguvu, atalima nini?
Sasa mzee yule amesema kwamba kutokana na hali ilivyo inabidi afanye liwezekanavyo, apige tu.
Sasa anapigana hivyo kwa sababu kwamba yeye asi alikuwa fundi. Alikuwa fundi. Sasa ile tofali ya kilo 5 ile hawezi kubeba.
Kwa hiyo zile fedha za kaya maskini ziwaguse maskini na wazee sana sana wajikize.
Ziendelee ndio wazee kule ule mfuko na umefuta kwa sababu ulikuwa ni mfuko uendelevu kwa wazee. Na ule pale ni msaada kwa wazee wale wafupi ambao nguvu zimeshakwisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ule mradi sasa wameenda sasa hivi umefutika.
Sawa. Hii ni Walevi Podcast, moja moto, moja moto, moja baridi. Kuna mtu mwingine kabisa kwanza, mwingine tofauti ambaye hajawahi ongea, ambaye hajaongea. Mpe huyu kwanza.
Sawa.
Mpe kwanza huyu. Wewe umeshaongea. Alafu utaongea. Sasa kabla hujaendelea, wataalamu wametafsiri umaskini katika aina mbili. Upo umaskini wa kukosa mahitaji ya msingi na umaskini wa kukosa chakula. Wewe katika maisha yako unahitaji nini? Katika maisha yako unahitaji nini?
Na muuliza tena nikuelewe.
Nasema ipo tafsiri ya umaskini. Vipi pombe kama zimeisha watu wapewe?
Wamechukua wenyewe.
Wamechukua. Kwa hiyo wewe umekosa.
Nimekosa
Mbona tayari kama umewaka hivi?
hata kidogo sijanywa.
Mbona kama umewaka?
Nimewaka kwa sababu nilishawashwa toka kitambo. Maisha yangu yenyewe yameniwasha. Yaani maisha yameniwasha. Ndio sio kuwasha na konyagi. Blaza, unaonaje? Yaani nachokwambia mimi nishawashwa.
Naomba nikusikize mkuu.
Yaani hapa nakaribia kubutuka kaka.
Pole sana, tutazungumza. Piga lakini hata hizo nyingi, fungua unywe hapo.
Hamna huyu hapa Masoro.
Naomba nikusikize mkuu.
Sawa, tutulie basi kidogo. Unataka nini katika maisha yako wewe?
Umeuliza maswali mawili.
Nilikutafsiria tafsiri ya umaskini. Moja ni kukosa. Vipi tena jamani?
Ah, hiyo ni Wanzuki imepasuka hiyo.
Wanzuki hiyo.
Imepasuka hiyo.
Watu wataka kukimbia hapa. Bana, hiyo pombe mbona kali sana? Mnakunywaje hiyo?
Ni Wanzuki inachanganywa amira hiyo.
Moja moto.
Moja baridi.
Wale vipodi gasi bwana. Wanzuki bwana basi.
Sasa mkuu, tuendelee na swala letu.
Ndio, tuendelee. Tuendelee. Nilikwambia umaskini kwamba kuna mawili, kuna kukosa wa chakula na kukosa mahitaji ya msingi.
Kuna mawili, kuna fukara.
Wataalamu wametafsiri umaskini katika sehemu mbili.
Okay.
Wewe unahitaji nini?
Kwenye uwaji wa unywaji wa pombe nao umezungumzia hilo. Si ndio eh?
Nataka tuweke hapo.
Yaani kwa hivi,
Ndio.
kila anayekunywa pombe sio kama mlevi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tunakunywa pombe sometimes kuna vitu vingi ambavyo vinakwaza kichwani.
Ndio.
Sawa? Binafsi kama mimi of course, yani ni kidogo sijaenda sana shule, ila then nilipofika nilipojua mimi.
Umefika wapi?
Sawa? Ila kidogo tu form 4.
Kiwango gani cha elimu? Form 4. Sio mbaya, ndio elimu yetu hiyo.
Sawa?
Na unatambulika hapo.
Hii ni the point iko hivi. Usimwone anakunywa mtu pombe hizi akachukulia pombe hizi za Wanzuki hizi kwamba ni pombe chafu. Hapana. Aidha kunywa kwetu sisi hizi pombe pia kujiajiri wenyewe wanawake na mama, ndio biashara yao.
Si ndio biashara? Sawa, sasa sisi hatuzungumzii pombe hapa. Sisi tunazungumzia hali ya umaskini. Tufanye nini umaskini uishe?
Aha. Sasa ili Kuondoka na umaskini.
Ndio.
Sidhani kama kuna maskini hapa sisi duniani.
Okay.
Sawa?
Wale ambao wanakosa mahitaji.
Ila.
Yeah. Ndio.
Ila.
Ndio.
Umaskini wa kusema kwamba maskini hapa kukata mikono hakuna, bali kujituma kutafuta maisha.
Kwa hiyo watu hawajitumi.
Ila watu wengine tunajiendekeza, tunakaa mtaani pasipo na kufanya kazi wenyewe.
Sasa kazi hamna wanasema.
Vibarua vipo.
Mzee anasema kibarua amepiga leo siku ya tatu hajapata kibarua.
Vipo ndio kama alivyosema vya shida shida. Lakini ukisema ukae nyumbani, hela haiwezi kuja.
Okay.
Si unanielewa hapo? Hela haiwezi kuingia tu direct ndani. Toka tafuta, tembea.
Toka
Tafuta ukatembee ukahangaike na maisha.
Okay.
Hamna maskini hapa.
Kweli? Mama hujaongea wewe. Wewe Mama, mpe mic, mpe mic mama.
Yaani hamna umaskini hapa.
Oya.
Maskini yupo hayupo?
Maskini yupo, ila umaskini upo, tena upo, tena upo sana.
Ndio.
Ila mimi ninachoona kama inawezekana, tupunguze kulewa.
Ndio. Ah, watu wanalewa.
Labda kuna hisabati itakuja, tufanye kazi. Maisha mengine yanaweza kaja. Tukiendekeza kulewa ndio maskini unazidi.
Kweli. Sasa wengine wanasema wanalewa wapunguze mawazo. Bi mkubwa, umaskini upo?
Oh. Upo kweli.
Wewe ni maskini?
Nimepitia.
Umepitia hali maskini.
Ndio.
Sasa hivi ni tajiri.
Yaani hapa nilipo sina chumba. Nilikuwa nalala pale walikobomoa nje.
Okay.
Jalalani. Nikatoka nimeenda kukaa kwa watoto.
Ndio.
Lakini kwa watoto nako mtoto ana mke pia changamoto.
Una watoto wangapi? Una watoto wangapi?
4.
Okay.
Lakini na changamoto, mkwe wangu ananuna nikipika hali.
Kwa sababu umekaa kwake.
Ehe. Mpaka namwambia mwanangu, wewe ndio kaka mkubwa wa kunilea mimi. Kwa nini mkeo anune? Na mimi nimewalea mpaka mmekuwa hivyo kishida, baba yenu hamumjui.
Sasa huyo mkwe ana nuksi huyo kwamba hajui kama wewe ndio umemzalia mume. Ama halijui.
Kweli kabisa. Ananuna nakwambia, yani sitamani hata kushinda nyumbani. Naona bora nishinde huku na marafiki niwe nalewa tu.
Okay.
Nikirudi pale ni kulala tu usiku. Basi.
Ah, kwa hiyo wewe ni kero zile.
Nishakuwa kero kwake.
Sasa tufanye nini lakini tu ili upate chumba chako, upate nyumba yako?
Yaani shida mnisaidie tu chumba.
Ah, sasa upewe kazi gani? Maana kupewa tu hivi hivi.
Kazi. Naombeni msingi tu nifanye biashara.
Wewe unafanya biashara gani unaweza?
Nipo tu, ndio maana wamenichoka golikipa.
Unaweza kufanya biashara gani?
Hata kuuza nyama.
Shilingi ngapi unataka kwa ajili ya kufanya msingi kama msingi wa biashara yako?
Hata 50,000 inatosha.
50,000 tunatosha. Kwa hiyo siku zote hizo katika kuhangaika umeikosa 50,000. Na hawa jamaa wamezunguka wameshindwa kuomba hata bukubuku hapa wakakuchangia.
Nimekosa. Hawana.
Hawana.
Kila mtu ana changamoto zake.
Mbona wanagonga vyombo?
Ana changamoto zake.
Bi mkubwa, tuzungumze tupate neno lako la busara kidogo.
Mimi naweza.
Tufanye nini? Tufanye nini watu wapate kipato cha kujitosheleza?
Mimi mwenyewe na changamoto, na mwanangu anaumwa. Hapa nilipo sina msingi, kadi ya nyumba nadaiwa. Hapa nilipo niko mimi kama ni mimi, sifanyi biashara zozote. Ninaomba Siuzi pombe mimi.
Wewe hauzi pombe? Ila unakunywa.
Siuzi pombe, kama kunywa na kunywa kama hivi ulivyoniambia.
Unapata wapi hela ya kunywa?
Mimi sina hela na sina bwana. Bwana wangu alifariki, alinyongwa, akafariki, aniachia watoto.
No.
Mtoto Kwa sababu ya mwanamke Huko mitaani alikuwa anakaa fanya biashara zake huko Akapata matatizo na mtoto ndani anaumwa, alafu mimi na mtoto mwingine anasoma, lakini mimi sina uwezo mimi kufanya hivi kumsomesha yule mtoto.
Amenyongwa kwa sababu gani? mwingine. Alipata mwanamke mwingine.
Mimi niko mimi kama mimi. Kodi ya nyumba nadaiwa.
Sawa, mpe brother hapa naye wakati anajiandaa hapa. Brother, sikiliza kitu kimoja. Kuna Jamani, tusubiri, utaongea, nitakupa ruhusa.
Halo, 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 halo.
Uwiano wa kaya wanakaya, tutakuuliza, tulia, tulia. Uwiano wa wanakaya tegemezi katika ngazi ya taifa ni asilimia 47.8 vijijini, zaidi ya nusu ya asilimia 51.3 ya idadi ya watu tegemezi ukilinganishwa na asilimia 40.4 katika maeneo ya mijini. Utegemezi unatofautiana kimkoa. Hii ni ile tafiti ya mwaka 2017. Sasa kwenye kaya zetu kuna watu wanategemea, na utegemezi nao inatajwa kama ni chanzo cha umaskini, kwa sababu ukipata kidogo inabidi wale wanaokutegemea, maanko, shangazi, bibi, babu, umewakusanya hao.
Tufanye nini utegemezi uishi? Kila mtu pale nyumbani awe na shughuli ya kufanya, ajiweze. Kila mtu kwenye kaya ajiweze. Tufanye nini brother? Karibu, afu umesimama kabisa.
Naam. Tima introduction. Sikia, yani kwamba tufanye kitu kimoja ambacho ni cha msingi zaidi kama Watanzania, yani kwamba yani katika uchumi na umaskini wetu ni kujitambua kwanza, na kwanza ujue nini unafanya.
Ndio.
Kulewa sio shida, lewa watazima, lakini ujitambue ni nani na una familia gani na uko wapi na vipi, uko vipi, uko totally.
Kwa hiyo watu wengi hawajitambui.
Hapana, wote tunakunywa pombe. Mimi nalewa mpaka nakula pombe mbaya sana, ila najitambua. Ila kuhusu umaskini, umaskini ni janga la taifa, lakini hilo janga ukijitambua utagundua kwamba wewe sio maskini, kwa sababu mtu anazaliwa uchi, hana gorofa, hana nyumba, hana chochote, hata gorofa, nyumba ni gorofa, ni nyumba, japo kumlazi nimekosea.
Ndio.
Ila yani ukijitambua unaweza kufanya jambo kubwa zaidi, yani hata tofauti hata unavyofikiria yani.
Wewe unaweza ukafanya jambo kubwa kwa sababu unajitambua.
Naamini naweza, hata iwe bilioni 8, hata iwe trilioni, sio bilioni.
Mwaka gani utapata bilioni 1?
Na sio plani A wala B wala S wala nini, lakini naamini one day yes.
Hela kubwa ushaipata shilingi ngapi? Kiasi kikubwa cha pesa.
Kwa maisha yangu nishai kupata hadi milioni 20 na nikazitumia nikajenga, lakini mimi maskini sana, ila nilijenga afu baadaye mafaili mengi blaza.
Ukazipeleka wapi? Umeuza nyumba.
Niliuza kwa mkopo.
Sawa. Kuna mtu mwingine anataka kuongea. Tutampa. Brother, subiri lakini nisikilize kwanza. Usiongee kwanza. Nisikilize. Tunaenda huku kwa evidence na maelezo na watafiti mbalimbali. Mmeshasikia Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kama hamjasikia, ni mpango wa serikali unatupa ramani, yani tufanye nini. Sasa wamepanga miaka 25 25. Mwaka 2026 ule mpango wa kwanza ambao umeanza mwaka 2020 unaisha mwezi Juni. Unaanza mwingine miaka 25 mingine. Tukijumlisha itakuwa ni miaka 50. Tunajitafakari hali yetu ndani ya miaka 50 ikoje. Sasa hii dira mpya ya pili wameipanga kinguzo walivyoitafsiri. Kwenye nguzo ya pili wamesema uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Watu wenye uwezo ni nguzo muhimu ya kufikia malengo ya Dira ya Taifa Maendeleo 2050. Uwezo wa watu na jamii unajumuisha ujuzi, stadi za maisha, uhuru wa kuchagua na kufanya maamuzi, pamoja na fursa zilizopo kuwezesha kila mtu kuishi maisha bora. Wewe uwezeshwe nini ili mradi uwe na fedha kila siku, ama unapokuwa na mahitaji unayataka basi uweze kuyamudu? Uwezeshwe kitu gani wewe? Yes, tuongee.
Sawa, sasa iko hivi, ni wazi kabisa kwa vijana sasa wanaochadi, kwanza ni fursa.
Ndio.
Fursa zipatikane. Baada ya fursa kupatikana, zina uwezo gani? Kwa mfano, watangulizi waliotangulia wengine ni mafundi ujenzi mfano. Sawa bwana, fundi ujenzi unamlipa shilingi 15,000 kwa siku.
Fundi huyo ama saidia fundi?
Fundi saidia fundi unamlipa shilingi 15,000.
Okay.
Hapa ametoka kutoka nyumbani kwako kaenda Boko, katoka hapa kaenda Mbagala, ukikata tu usafiri ni tayari shilingi 10,000. Alipe na chakula, tuende sawa.
Amebaki na 3,000 hapo.
Ngoma ngumu kaka. Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi?
Mimi ni fundi wa taaluma wa kusoma VETA.
Umesomea VETA eh?
Sawa kabisa.
Safi sana.
Unalipa shilingi 20,000.
Kwanza unakubali VETA inasaidia watu
Ni kweli.
na ibidi iendelee kama kawaida.
Yaani sikia, ili nchi ijengwe, kwanza nchi ijengwe lazima kuwe na taaluma. Kitu cha kwanza hiyo hivyo.
Na taaluma tofauti.
Taaluma lazima iwe. VETA wanafanya kazi vizuri, wale ni walimu wetu sawa, wanafanya kazi sawa.
Safi sana. Sawa sawa. Nzuri.
Sisi tumekuwa mafundi kwa kutumia VETA, sivyo? Hawa hapa vijana waliokuwa, wewe sio kazi yako.
Anataka kukutoa kwenye reli.
Anataka kunitoa kwenye reli.
Kwanza hajui hata maana ya fundi nini huyo.
Fundi manake nini hajui? Sikia, iko hivyo.
Ndio.
Hizi ni taaluma kaka. Katika vitu ambavyo vinadharauliwa sasa ni Watu wa ufundi.
Watu wa ufundi.
Watu wa ufundi wanadharauliwa.
Kwa hiyo wakiwezeshwa watu wa ufundi mambo yatakuwa mazuri.
Wanaenda tu kaka.
Na wewe ungefurahi familia yako upate mafundi wengine pale nyumbani? Familia yako ungefurahi pawe na mafundi wengine? Kwa mfano kama watoto wako wapatikane mafundi wawili watatu.
Kwa mfano, yani kama kuna mafundi, huyu amfundi bado anatusaidia kidogo, lakini anakuja. Tukitengeneza mafundi 10 katika mafundi, sio VETA imefanya kazi. Sisi tunafundishana wenyewe kwa wenyewe.
Safi sana.
Lakini hawa serikali wanatakiwa tusaidie Sikiliza nikwambie kitu blaza, nikwambie
kupata kazi. ama kipato cha huyo fundi.
Sasa hivi kuna sehemu tunaingia kwenye vurugu vurugu zetu hizi hapa. Mbona hizi vurugu vurugu? Kwanza tarehe 29 mpaka sasa tunatolewana. Unajua ni kwa sababu gani? Vijana wameingia kwenye sehemu ambayo akili sio zao. Kwa nini? Hatusikilizani. Nchi hii lazima tusikilizane.
Watu watulie, wasikilizane.
Watu tusikilizane. Wakubwa watusikilize wadogo
na wadogo,
na wadogo watusikilize wakubwa.
Safi sana.
Vijana watusikilize sisi.
Mzee fundi umeongea kitu cha maana sana. Safi sana fundi. Fundi ameongea kitu cha maana.
Mbele mbele tutasumbuana.
Sawa sawa. Sasa tukiwa tunamalizia malizia hapa, kuna mchango mwingine wowote hapa mtu ambaye anataka kuzungumza, labda kuonyesha kama njia? Huyu amesema fursa, kama mafundi wapewe labda kipato kiongezwe, lakini watu wazione fursa. Unataka tuzungumze, tumalizie mzee wangu hapa. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Mawazo haya wanasikia hao wakubwa na wadogo pia wanasikia. Nini kifanyike tuepuke, tupambane na umaskini? Tuwe na wewe mfukoni una shilingi ngapi kwanza?
Mimi bwana?
Hapo una shilingi ngapi?
Mimi mfukoni na shilingi 700 tu.
700. Leo umepata shilingi ngapi?
Kwa leo? Toka kumekucha sijaingiza hata shilingi 100.
Kwa hiyo hiyo inategemea, kuna siku naingiza, siku nyingine uingize.
Kabisa.
Hela kubwa kwa siku umeingiza shilingi ngapi?
Inategemea na kazi, kwa sababu sisi maisha yetu asilimia kubwa mazingira ya hapa tunategemea upate kazi ndipo upate riziki.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapata kazi kuingiza shilingi 10,000, ukaingiza shilingi 20,000, 25,000, hata shilingi 5,000.
Una familia ya watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Sasa leo itakuwaje na 700 yako hiyo?
I say maisha magumu.
Do.
Kabisa.
Tufanye nini sasa?
Sasa hapa ukiniambia tufanye nini, huenda nikakutusha mzigo ukawa ni mgumu sana kwako. Lakini sisi binafsi tunaomba fursa.
Fursa hizo?
Fursa. Kwa sababu gani? Fursa zikipatikana, kila mmoja mwenye nguvu zake, hususan sisi vijana, tutafanya kazi.
Fursa, lakini una ujuzi?
Ya, ujuzi tunao.
Sasa kuna watu hata ujuzi hawana.
Hata kama hana ujuzi, lakini ana nguvu zake. Sio kila mmoja anayefanya kazi lazima awe na taaluma. Kuna mwingine anategemea mwenye taaluma apate kazi ili amwajiri yule ambaye hana taaluma, amsaidie kufanya kazi.
Sawa sawa.
Hususan kama huyu fundi tofali. Leo amepata kazi ya kujenga, atamtafuta huyu. Huyu sio fundi.
Atabeba.
Anambia bwana njoni changanyie hata udongo hapa. Mimi mwanangu jioni tunalipana kiasi kazi, kapata riziki.
Sawa mzee, shukrani sana. Brother wa mwisho kabisa. Wewe uliongea mwanzo, basi tufungie hapa. Vitu vimeisha, mbona vitu vingine haviji? Kalete tena vitu vingine. Kalete tena vitu vingine. Utamalizia eh? Utamalizia. Sawa. Malizia basi, malizia ili mzee
Haya.
Tamalizia kazi ya hapa.
Mimi nilichokuwa nazungumzia hapa, kitu kinachoendelea nachoweza kuzungumzia jamani, kwa maisha yetu jinsi tunapoishi, haya maisha tunayoishi sisi wa Tanzania ni maisha moja magumu, tena magumu. Ila nilichokuwa nazungumzia, kama kuna uwezekano, kama kuna viwanda vitaweza kufunguliwa viweze kuwasaidia vijana hapa mtaani, viweze kutusaidia sisi vipato katika maisha yetu, kwenye familia zetu na sisi wenyewe.
Viwanda. Nasikia vijana mnachagua kazi.
Yani hilo mimi kwenye kuchapa kazi hakuna kusala kuchagua kazi.
Lakini tunasikia vijana mnachagua kazi.
Ukichagua kazi sikuna Wanyasa. Sikuna Wanyasa. Ukikataa leo 7,000 Mnyasa anapiga kazi 5,000.
Wa Malawi wanapiga kazi zote.
Malawi anapiga 5,000.
Na wapo wanatoboa hapa.
Mimi nataka 7,000. Alafu sio wazao hapa, alafu wanakabidhiwa wanafanya kazi.
Kwa sababu ya kazi zao.
Sasa tunachukuliana vipi? Naombeni Watanzania tujaribu kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe ili umaskini uweze kupotea.
Mzee malizia mambo hapo.
Tunaomba tusaidiane.
Mzee malizia mambo.
Ngoja. Mimi nilichoshukuru kwanza kitu kimoja, wewe kuja hapa.
Sawa sawa.
Wewe kuja hapa ina maana kila mtu ubongo wake mlevi sasa hivi umeshafunguka kidogo. Sasa cha kufanya ni nini?
Sawa. Ndio.
Ni kuangalia yani.
Tuangalie nini?
Nani anataka ajira gani? Ungewauliza kwamba unataka kazi gani na we kazi gani na we kazi gani. Ngoja subiri. Unapouliza kila mtu atataja kazi yake anayoitaka.
Ndio.
Mwingine anaweza akahitaji kuendeleza ulevi halafu na fujo. Si ndio maana yake? Ile fujo ambayo nimeeleza mpaka leo nadhani wanazidi kuongeza hivyo. Cha kufanya bwana, tufanye hivi.
Ndio.
Watu wakomae kwanza kufanya kazi wenyewe kabla wewe hujawasaidia.
Sawa, tunashukuru sana. Asante mzee wangu, asante.
Lakini kwa Mgosi, mimi jina langu naitwa Mgosi.
Wewe ni Mgosi?
Nilikuwa naomba kama hapa, yani sasa si mmekuja. Mmoja mmoja angepewa hata senti kidogo aende akale kwake. Nashukuru sana.
Sawa sawa, Walevi Podcast moja moto. Moja baridi. Imeisha hiyo. Sawa sawa, shukrani sana. Bwana, mimi ni washukuru sana na kwa fursa hii na haya ambayo tumezungumza hapa bila shaka yataweza kufanyiwa kazi. Vitu vingine vinakuja hapo kama kawaida. Na bila shaka umeweza kufuatilia Walevi Podcast. Leo tulikuwa tunazungumza na swali la msingi tumejiuliza, umaskini utakwisha lini? Mitazamo mbalimbali ya ndugu zangu hawa hapa wameweza kuzungumza na njia mbalimbali za kwenda kumaliza huo umaskini. Mimi ni Khalid Gangana na asante sana, endelea kutufuatilia. Tuambie unakunywa wapi bwana? Tukufuate tuje tuzungumze, watu si wanatudharau. Yes, tuje tuzungumze, jamii ibadilike, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Shukran sana Walevi Podcast, moja moto. Imeisha hiyo. Safi sana.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Naliona leo nikirudi pale nikulala.